Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo ni kwa mara nyingine tena tunaonana katika ndoto zetu. Leo tunaelezea sariru fil manami, kuota ndoto ya kitanda usingizini. Lakini kabla sijaendelea, nipende kukupa angalizo kwamba ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni kila kitu kwako, ndoto yako ni maongezi yako wewe na Mola wako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepuuzia kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, nikuombe hapo chini ya video hii upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi hapo yabonyeze mara moja, na itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri tunapoliweka hapa, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kulipata insha Allah. Leo tunazungumzia sariru fil manami, kuota kitanda usingizini. Naomba unisikilize vyema, yawezekana na wewe hii ikawa inakusonga katika maisha yako. Naanza na nukta ya kwanza ya kuota kitanda usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda usingizini, ukakiona kwamba kile pale ni kitanda, basi njozi yako inakujulisha kwamba utarejeshewa kitu ambacho kilikuondoka katika miliki yako. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda, na aliyeota njozi hiyo ni kiongozi au waziri au mbunge au mkuu wa mkoa au sultani au rais au mfalme na kadhalika, ndio akapata kuiona hiyo ndoto yake, akasema kakiona kitanda. Lakini mtu wa hadhi ya namna hiyo, basi huyo mtu njozi yake inamjulisha kwamba uongozi wake utadhoofika, lakini atakuja kurudi tena katika hali yake ya kawaida. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Sad, aya ya 34, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Mashallah. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda. Wakati huo anapoota kitanda ya huo mwotaji anataka kuoa. Yaani katika hali ya kawaida huyu mwotaji katika hali ya kawaida yupo katika prosesi za kuoa. Kisha moja ya masiku katika zama hizo za pukushani ya kutaka kuoa, akaja akaota kitanda. Basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba hiyo ndoa itagharamiwa na muolewa. Hiyo ndoa itagharamiwa na muolewa, kama jinsi wengine tunavyowaona, yani hata shilingi 10 hanayo, bali pesa zote anazitoa huyo muolewa mwenyewe. Kiswahili cha kawaida huku tunasema sasa unaenda kuwa Mario na Lembie, katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema firash, sarirun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu ya kitanda hicho kuna godoro. Ukaota kitanda na juu ya kitanda hicho kuna godoro, basi ndoto yako inakujulisha kwamba utainuliwa cheo na utakuwa unatajwa sana na wanafiki katika dini. Hiyo ndiyo nukta ya nne ya ndoto ya kuota kitanda usingizini.
Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sarirun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda, lakini juu ya kitanda hakuna godoro, ni kitanda tu peke yake, hakina godoro, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata safari. Ama nukta ya sita ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Asema wamesema wanawazuoni kuwa ni mwanamke mzuri na jumla ya maisha ya mwanadamu husika, ndiyo maana ya kitanda katika ndoto. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa wanasema baadhi ya wanazuoni kuwa ni furaha na utapata sharafu kubwa sana. Sharafu ni ule utukufu, yani kutukuka mbele za watu. Hizo zote ni fasiri za kuona kitanda kama kitanda. Lakini pia nukta ya nane ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda, hali ya kuwa muotaji ni bachelor, kwa maana yule ambaye hajapata kuoa ndiye akiota kitanda, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unabashiriwa kuoa. Yani kama Mwenyezi Mungu anakuambia sasa unakoelekea ni kwenda kuoa, jitahidi kuwa tayari katika jambo hilo. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu yake kuna godoro na huyu muotaji ni mwanamke mjamzito ndio kaota hivyo, basi ndoto yake inamjulisha ya kwamba utazaa mtoto wa kiume. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda kikiwa ndani ya nyumba ya kiongozi, waziri, rais, mbunge, jaji, mkuu wa mkoa, gavana au kiongozi yoyote yule, ndipo ukakiona kitanda lakini kipo kwa watu wa aina hizo, basi njozi inakujulisha kwamba utapata cheo kikubwa sana maishani mwako. Nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo juu ya kitanda na sehemu hiyo ni safi sana sana sana, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata cheo, utapata utukufu, utakuwa na utajo mzuri kwa jamii ya wanafiki katika hali za namna hiyo. Ndugu yangu, naomba niishie leo kwa idhini yake subhanahu subhana katika nukta hii ya 11 ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, na biidhnillah tabaraka wa taala takuja kuelezea siku nyingine mwendelezo wa ndoto ya kuota kitanda usingizini kwa idhini yake azza wa jalla. Naomba dua zako na afya njema, nami Mwenyezi Mungu aniondoshee kila shari, kila balaa. Tutakuja kuyaongea mazito zaidi inshallah. Lakini kabla ya kutoka hapo, ni kuombe chini ya video yako hiyo, upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi yabonyeze maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kupata mazuri ya ndoto katika channel yetu hii kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah, ni kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.